Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Leo tunakuletea tafakari ya siku ambapo tunaendelea na somo letu la maisha ya Ukristo katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili. Leo tutakwenda kuangalia mstari ule wa 6, lakini tutaanzia mstari wa 5 ambao tuliusoma katika kipindi kilichopita. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hadi mauti, naam, mauti ya msalaba. Tuliona katika mstari ule wa 5 jinsi gani ya kuwa na nia hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo, kwa maana ya tuweze kufanya ama kuleta udhihirisho wa nia zilizoko ndani ya mioyo yetu. Na leo niseme tu kwamba mara nyingi sisi watu wa Mungu ama wana wa Mungu tunaoitwa kwa jina la Mungu, kwa maana watu tuliookoka, tumepoteza maana halisi ya nia ya Kristo. Kwa sababu wakati maneno ya vinywa vyetu yanatamka tofauti na matendo yetu, ina maana kwamba nia ya mioyo yetu iko kinyume na maneno tunayoyatamka. Na kwa maana hiyo basi tunakuwa tumeenda, hatuko sawa, hatuko katika nia moja kama ile Kristo aliyokuwa nayo. Kwa nini ama kwa sababu gani nasema hivi? Ina maana kwamba tumeshuhudia watu wengi ambao tuliookoka, maisha yetu yamekuwa hayamridhishi Mungu, hayamridhishi Bwana Yesu, hayampendezi Bwana Yesu, hayaleti ladha kwa Bwana Yesu, yamekuwa ni chukizo kwa Bwana Yesu. Sasa hii inatokana na nia ya moyo wa mtu huyu ni mbaya, kwa sababu kama tulivyojifunza katika somo lililopita kwamba udhihirisho wa nia ya moyo wa mtu unatokea kwenye matendo. Kwa hiyo haijalishi kama kinywa chako kitasema kwamba umeokoka, haijalishi kwamba kinywa chako kitasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sijui umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sijui wewe unaomba sana, sijui wewe unahubiri sana, sijui wewe unaimba sana, vyovyote vile unavyoweza kutamka ama kujieleza kwa maana kuleta maana halisi ya wokovu katika maisha yako, lakini kama matendo yako unayoyatenda yanapingana na kile unachokikiri ama unachokitamka, ina maana hauna nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu kuwa na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, kwa maana nyingine unasema kwamba mtu hujikana nafsi. Unajikana nafsi yako kama Kristo alivyoikana nafsi yake. Ndio maana hapa tumesoma tukaona kwamba katika ule mstari wa 6 kwamba ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Na tena akaupokea alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hadi mauti, mauti ya msalaba. Tunajifunza kitu hapo. Hii yote ambayo tumejisoma hapa inatokana na ile nia aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake, kwamba Kristo Yesu alipotoka mbinguni kuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu, nia ya moyo wake ilikuwa imekusudia hilo na ilikubali kusimama kwa hilo, na aliweza kusababisha mwili wake ambao ndo alikuja kuzaliwa akabeba ule mwili ukatiishwa. Kwa maana kwamba nia ya moyo wa mwanadamu husababisha mwili wake kutiishwa kwayo katika hilo, ambapo Kristo Yesu mwili ulitiishwa kwa sababu nia yake ilikuwa ni moja tu, ukombozi, kwamba ulimwengu huu unaurejesha katika nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana hata Mafarisayo walipomjia, maswali yote aliyokuwa ameletewa na hali zote za pingamizi, za vishawishi, hata shetani alipomchukua kumpeleka kule juu mlimani jangwani, nyikani kule kwenda kumjaribu, katika yote hayo Mwili ulikuwa tayari umetiishwa. Na ulitiishwa kwa sababu gani? Kwa sababu nia ya moyo. Kwa hiyo mtu ile nia iliyoko ndani ya moyo husababisha mwili kutiishwa ili kwenda sawasawa ama kuenenda sawasawa na ile nia iliyoko ndani ya moyo. Ndio maana mtu ambaye nia yake nasema hivi, alafu na yeye huku maneno anakiri hivi, kuna leta mkanganyo katika maisha ya mtu huyu. Kama ni mtu aliyeokoka, maisha yake ya wokovu yanakuwa kwenye uvaruvaru fulani. Na kama ni kwenye maisha ya kazi, kazi ya mtu huyu hukosa msimamo. Na kama ni kwenye ndoa, ndoa ya mtu huyu hukosa msimamo. Katika chochote kile ambacho mtu anachokifanya, nia ya moyo hutiisha mwili ili mwili uweze kwenda sambamba. Na ndiyo sasa mazingira ya lile jambo ambalo mtu huyu analifanya ama mazingira ya maisha ambayo mtu huyu anayoyaishi yanakuwa katika ushwari. Kwa sababu bila kufanya hivyo, kuna hali fulani ambayo huwa inajitokeza, na inapojitokeza mtu huyu anakuwa katika hali ya mkanganyo wa kimaisha. Anakuwa hana, yani kama vile amesimama hewani, hana msingi aliosimamia. Utakuta leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kwa sababu nia ya moyo wake tayari imeshagafilika. Na imegafilika kwa sababu mwili umeshindwa kutiishwa katika yani umeshindwa kutiishwa kuendana sawa na nia. Ndio unakuta mtu kinywa kinasema mambo mengine, kwa maana mwili unasema vingine, nia iko nyingine. Kwa hiyo anapofika kwenye utendaji na utekelezaji, mwili unashindwa uamue nini. Kwa mimi sasa nitende katika lipi? Vile viungo nitende katika lipi? Katika nia iliyoko ndani ya mtu huyu ama katika maneno aliyotamka. Kwa hiyo mtu yule sasa anakuwa yuko hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Na ndio maana unakuta kwamba hata kama ni mtu yuko kwenye ushirika wa kikanisa, mtu yule anaanza kuonekana kwamba anayumba kwa sababu anakosa ule msimamo. Kama ni mtu yuko kwenye ushirika wa ndoa, ndoa ile inaanza kuyumba, mtu yule anaanza kuonekana, yani ule kule kutokuwa mwaminifu kwake kunaanza kuonekana, kuleta udhihirisho, kwa sababu kama vile kwa sababu mtu anaishi kwenye udanganyifu, unaona. Kwa hiyo sasa ni vizuri nia ya moyo wako ikaambatana na nia ya Kristo aliyokuwa nayo, ili maisha yako ya wokovu, wewe mtu uliyeokoka, maisha yako ya wokovu yaweze kwenda straight. Kristo Yesu alikuwa na nia njema kwa mwanadamu. Kristo Yesu alikuwa na nia ya upendo, alikuwa na nia ya huruma kwa mwanadamu, alikuwa na nia ya kumtendea mwanadamu haki na katika upendo na katika uvumilivu wote ambao aliopita kwao. Hasa nia hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, kama haiwezi kuwa kwetu sisi hata tuliookoka, hatuwezi kuihubiri Injili. Hatuwezi kushuhudia watu kwa sababu tutachoka haraka na utafika mahali unakata tamaa. Ndio maana unakuta leo hii mtu anakaa na anasema mimi naanza kanisa, Mungu ameniita, anaanza kanisa. Akishaanza anaona we, wiki ya kwanza hamna mtu, wiki ya pili hamna mtu, wiki ya tatu labda mwezi mmoja anakuja mtu mmoja, miezi sita hamna, yuko yeye na huyo mtu mmoja. Mwisho anasema kanisa gani hili? Mimi siwezi, naacha. Kwa nini? Hajabeba nia ya Kristo. Kwa sababu Kristo alipokuja duniani alikuja, alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Lakini je, swali ni ulimwengu wote uliompokea? Leo tuna watu wanamkataa Kristo Yesu. Lakini Kristo Yesu kweli amekata tamaa? Hapana. Ndio maana wokovu bado upo. Sasa wewe kwa nini unakata tamaa? Unafika mahali unasema we pale mahali hapafai. Sio mahali hapafai, ni wewe nia ya moyo wako imepingana na kile ambacho unachokitenda. Nafsi yako imeshindwa kutiishwa kwenye nia ya moyo wako, basi umefika mahali umekata tamaa na unaamua kuondoka. Ndio unakuta mtu anakimbia hapa, anakimbia hapa, anakimbia hapa, anashindwa kufanya kile anachotakiwa kwa sababu anataka aende katika mtazamo wa macho ya damu na nyama, lakini sio kweli. Kwa hiyo Biblia inavyotuambia kwamba tuenende ama tuwe na nia hiyo hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo, alafu akatuendelea kutupatia mfano kama jinsi ambavyo Kristo Yesu alivyokuwa. Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini hakuona kule kuwa Mungu kunaweza kukamondolea yeye thamani ya kuweza kumkomboa mwanadamu. Nia ile ile ambayo Mungu alikuwa nayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 wakati akitangaza ukombozi, ndio nia hiyo hiyo imetembea mpaka Kristo Yesu anakuja kuidhihirisha, na hakukata tamaa. Hata wakati alipokuwa hapa duniani hakuna mtu aliyekubaliana naye, waliokubaliana naye ni wachache sana, lakini hakukata tamaa. Hakusema kwamba Mimi nimewajia nyinyi sasa na nyinyi hamtaki, mimi ngoja nirudi zangu mbinguni. Hapana, alisimama akatimiza kusudi la Mungu. Na wewe mtu ambaye uliokoka, uwe ni mtumishi wa Mungu, uwe ni katika huduma yote ambayo unaofanya, ama hata kama ni mshirika tu wa kawaida, lakini nataka kusema na wewe kwamba ibebe nia ya Kristo ili uweze kutembea vizuri na kwa uaminifu katika wokovu ambao ulio nao. Wokovu wako uweze kupata thawabu mbele za Mungu. Lakini bila hivyo wokovu wako utakuwa unayumba, utumishi wako utakuwa unayumba, na utaweza kuikosa taji ya uzima, utaweza kuikosa taji ya haki, na itakuwa sio vyema kwako. Utakuwa umepiga mark time hapa duniani ambapo sio sahihi. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine.